Naam, ni wazi kabisa muda mfupi kutoka sasa tutakuwa katika ardhi ya Pemba nikiwa sambamba Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo nitakwenda kwa haraka haraka sana ili kuweza tusitumie muda mwingi na hasa kualika tu wakazi wa Pemba ili kuweza kujua uwepo wa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali una faida gani, na we uchukue hatua namna gani kwa wepesi au kwa haraka zaidi ili kuweza kutumia muda mchache ambayo tutakuwa naye hapa katika mji huu wa Pemba. Kwa hivyo mimi binafsi nasema kuna watu ambao tayari mna maradhi, ikiwemo maradhi ya macho. Kuna mtu ana maradhi ya macho anamsumbua kwa muda mrefu sana. Je, wewe utafanya nini? Ni swali la msingi, majibu yatapatikana hivi punde. Lakini pia kuna mtu ambaye ana maradhi ya tezi dume na kansa ya tezi dume, utafanya nini ili kuweza kujinasua? Lakini pia kuna mtu ambaye ana maradhi ya kuwa na changamoto ya uzazi katika ardhi ya Pemba, nini cha kufanya? Majibu utayapata hivi punde. Na bila kusahau pia kuna wale ndugu zangu, baba zangu ambao wao wanafanya tendo la ndoa kwa kubabaisha au kwa kukisia kisia sana. Nini ufanye kwa muda ambao tu mchache utakao kuwa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila kusahau kuna watu na mashetani wana machawi yamewadhuru katika miili yao. Nini unaweza kufanya hasa kwa uwepo wa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali? Nataka tuanzie hapo. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, bila shaka kuna watu wana maradhi ya macho, wana maradhi ya tezi dume, lakini pia hali ya utendaji pale nyumbani kina baba si nzuri.
Yalla yalla, sahih. Si nzuri.
Kuna watu pia wanahangaika sana swala zima la uzazi, uchawi na mashetani ndio tusiseme. Hii sasa fursa kwa watu wa Pemba, unaizungumziaje na wachukue hatua gani kwa siku chache hizi ambazo tuko hapa Pemba ili kuweza kunufaika na wewe?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Mimi niwaalike tu wakazi wote wa mji huu wa Pemba ya kwamba tuko hapa kwa masiku kadhaa na lengo kubwa ni kwa ajili ya kumsalia na kumsifu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na sisi tunasema wakati huo tunamsifia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unayo fursa ewe ndugu yangu ya kufika sasa, wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya macho. Zipo dawa mujarrab kabisa ambazo tunazo, ni maalum kabisa kwa ajili ya kutibu maradhi ya macho kwa aina zake zote. Kuna yule mtu ambaye anapata na vitu vinavyoitwa dhuful basar, kwa maana kuona kwa tabu kabisa. Na hata yule mwenye presha ya macho tunamwalika ahudhurie, afike mahala ambapo tulipo hapa katika ardhi ya Pemba. Lakini kadhalika kuna wale ambao ni wanamume lakini wanashindwa au wanapata tabu kuliendea tendo la ndoa. Mkombozi tunaye hapa katika ardhi ya Pemba, naye ni mkono wa Idi ambayo bila shaka hukufanya kuwa imara zaidi ya simba biidhnillah. Njoo haraka, masiku ni machache sana hapa katika ardhi ya Pemba, haraka sana njoo. Lakini kuna wale kina mama wana mashaka ya uzazi, matumbo ya uzazi yana shida, basi kadhalika na wao hatutawaacha, tutawasaidia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fursa ndiyo hii na siku zote alfursatu dhahabia la tatakarar. Wanasema fursa ya dhahabu huwa haina tabia ya kujirejea rejea. Kwa jambo la msingi, njoo haraka, tutakusikiliza, tutakushauri, tutakutibia insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mola atakuponya kupitia sisi biidhnillahi alkarim.
Basi mimi tu nikandamize palipoishia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, bila kusahau we ambaye tayari umekwisha sumbuka sana na maradhi hayo ambayo shekhe ameyazungumza, lakini bila kusahau maradhi ya tezi dume ambayo amekuwa ni msiba kwa wanamume wengi, kwa hasa kwa zama za sasa. Tumia fursa hii, ipo dawa ambayo madhubuti sana, lau kama utapata fursa ya kuitumia basi haya ambayo tunazungumza utayaona, hasa kwa dalili zake zote, kwa hatua zake zote, unaweza kunusurika kunako suala hilo la maradhi ya tezi dume. Wapi? Wasiliana nasi kupitia namba hapo unaziona hapo, tupigie simu ya kawaida, pigie simu kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, tuma message ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa, utaelekezwa wapi tulipo ili kuja kupata tiba iliyo madhubuti, iliyo sahihi, iliyo bora kabisa ambayo inaweza kurejesha afya yako tena kwa mara nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakazi wa Pemba, kweni tayari. Sasa tupo katika ardhi hii na wewe una fursa adhimu ya kuja kwa Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja, uso kwa uso, ili kuweza kusaidia katika changamoto ambazo uko nazo, maradhi ambayo uko nayo, ili uweze kurejea katika afya yako iliyo bora kabisa.
Sina la ziada, tukutane katika saa zima ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nawe usikubali uondoke na maradhi. Maradhi sasa yaishie baada ya maulidi, basi nawe uwe tayari umetibika kwenye kila kona. Maana yake maradhi ya moyo yaweze kuondoka, lakini pia na maradhi katika miili yetu yawe yamemalizika biidhnillah. Wapi? Hapa Pemba. Njoo sasa ili uweze kushughulikiwa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.